Kauli. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikwezu na jona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi una.
Mzigo uko wapi? Begi na kale katenga sivioni. Viko wapi?
Begi na tena niliibiwa.
Uliibiwa? Mungu wangu. Uliibiwa wapi?
Kule nilikokuwa nafanyia kazi.
Sasa wewe uliibiwa kwa staili gani? Begi si ilikuwa inakaa mgongoni au?
Nilikuwa niko huko juu huko kwenye ile barabara ya vumbi ile. Kwa sababu si ulinikataza nisiende barabara ya lami. Naendaga huko juu kutembeza kwa hizo nyumba za huko juu juu hivi kule wanakojenga jenga sana kule. Huko huko ndo nilikokuwa. Lakini nilikuwa nimechoka nikaamua kupumzika. Nilivyokuwa nimepumzika mara ghafla nikajisikia tu kama usingizi mzito hivi. Unaona? Nikajikuta nimelala ghafla, hata sikuelewa nimelalaje. Nakuja kuamka nashangaa begi silioni na tenga silioni.
Kwa hiyo sasa hivi mpango wako ni upi sasa baada ya kuibiwa? Ndio biashara zimeishia hapo au utaendelea?
Hapana, biashara sijasema kwamba zimeishia hapo. Ila niliongea na mdogo wangu kule kijijini. Nikamwambia niuzie mbuzi wangu. Awauze wale mbuzi wote, afu hela nitumie. Na hivi muda si mrefu nimeongea naye, akasema kwamba mteja ameshapatikana, kwa hiyo muda wote na saa yote watatuma hela. Kwa hiyo akishatuma naenda tena kununua mzigo mwingine naanza kazi.
Ila sema wewe kitu kingine. Wewe unakuwaga ni mbishi sana Mr. Nyika. Yaani kati ya watu wabishi wewe ni mbishi. Yaani laiti ungenisikiliza toka awali, haya yote yasingetokea. Yaani ungeyapunguza kwanza matatizo au ukayamaliza kabisa matatizo. Ndio ukafanya sasa haya mambo yako. Basi, hamna noma. Hayo yote ni masuala yako. Mimi hata yanihusu. Umeshakula lakini?
Bado.
Kachukue msosi nimeshapika. Mtu nashindwa kuwa makini bwana.
Ngoja kwanza niende uani. Kale kandoo kadogo kako wapi?
Kachukue kapo kwenye kona hapo.
Ehe, njoo njoo njoo. Wewe Jeni. Njoo hapa. Yaani nilikuwa nakusubiri, afadhali hata umejileta. Ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi?
Dada,
Alafu nimekwambia hivi, ninapokuwa nakuuliza kitu, naomba unijibu kwa wakati. Sitaki hayo masuala ya kuganda ganda.
nilikuwa nimeenda.
Ulikuwa umeenda wapi? Kwa siku hizi mapenzi yameanza kukuchanganya. Yaani mpaka unasahau kwamba humu ndani kuna wajibu. Upike ufanye nini? Unataka kupikia nani? Unataka kupikia nani? Ulikuwa kwa mwanamume. Huyo mwanamume ni nani na anaishi wapi?
Hapana dada, mimi sikuwa kwa mwanaume.
Umeanza kunidanganya, si ndio?
Nilikuwa tu kwa rafiki yangu wa kike.
Umeanza kunidanganya siku hizi?
Hapana dada.
Hizo drama zimeanza lini?
Nakwambia ukweli.
Sasa nisikilize kwa makini nikwambie. Ole wako uruhusu mimba ingie ukiwa hapa nyumbani. Ndugu yangu, utaisoma. Tena utaisoma. Haya, ndani kapike, fanya haraka. Wai bwana wewe. Afu wewe Jeni njoo. Naona sasa umeanza kunipanda kichwani. Humu ndani umeshaanza kujipa mamlaka. Alokuambia uchukue hela yangu mezani nani?
Dada, nimechukua nikaitunza.
Hapana dada, sikuchukua. Mbona sasa unasema umeitunza? Uko kuichukua kama hujachukua, kwa nini umeitunza? Haya, ingia ukapike sasa hivi. Ukimaliza rudisha hela yangu ilipokuwa. Fanya haraka wewe.
Bright, unafanya nini sasa? Unanirekodi?
Kali, tabia ni kama ngozi, huwezi ukaibadili. Na huu sasa ni ushahidi utakao kufanya utimuliwe hapa. Na msubiri akitoka kuoga namuonesha hivi, kisha naipeleka kwa mwenye nyumba.
Bright, njoo basi, hakuna chochote kinachoendelea huku. Sasa hapa inakuwaje? Hapa nimeshakanyaga. Inabidi nitafute namna ya kusolve hili tatizo. Na ukweli ukishapatikana, sasa nikafukuzwa hapa.
Pelajia,
Mama.
mbona unachekacheka na simu asubuhi asubuhi? Umemaliza kazi?
Ndio mama.
Kila saa wewe unachekacheka, unacheza cheza na simu tu. Utakuwa msichana wa aje? Haya, njoo kaniletee mimi mkate ninywe chai. Niondoke. Chai imeshaiva? Haya, harakisha kalete mkate ninywe chai niondoke. Baki unacheza na simu yako.
Sasa Mudi, kama tulivyoongea kwenye simu, ukifanikisha kuhusu issue niliyokuambia nitakulipa shilingi 30,000.
30,000? Kwa kazi yoyote niifanye kwa 30,000? Hafu watu wangu tawalipa shilingi ngapi?
Hapo. Kwani ulikuwa unataka shilingi ngapi labda?
Patie 50,000.
Mudi 50,000 parefu. Sasa hivi hali ni ngumu. Fanya kitu kimoja. Mimi ni damu yako. Tukiacha hii kazi kuna kazi zingine zikaja tukafanya. Kula 40. 40 ukapiga kazi fresh.
40? Hivyo jamaa unachukulieje? Tafuta watu wengine.
Ah, Mudi. Eshi, sasa ndo nazira. Hii ni kazi, subiri nijitetee upige kazi. Ah, fanya kitu kimoja. Sawa, mimi nimekubali. Nitakulipa hiyo 50. Ila hakikisha ukaifanya kazi kisawasawa. Kufikia kesho umemaliza kila kitu. Yaani mission complete, tusahau kabisa.
Patia anwani yake na picha zake.
Jamani, fundi sofa anapatikana maeneo ya anapatikana Pasiansi maeneo ya stendi pale. Ukishafika utaulizia tu Bright, ni maarufu. Ufundi wake uko vizuri kwa watu wengi wanamfahamu.
Ah. Nyika.
Oh. Karibu.
Mambo vipi?
Shwari, karibu tuwapata.
Kama kawa. Naona umeshaivisha baba.
Tayari. Unajua.
Baba.
Nilianzia kwanza mjini nikaenda kuleta kwanza bidhaa hizi nikapanga panga, nikafunga peremende, salfa nini kila kitu tayari. Nikaingia saluni pale nikapiga nani hivi nimerudi fresh.
Baba hapa sasa umenifurahisha. Yes.
Nao sasa tule.
Usijali baba, hapa mimi nimependa, like it kabisa.
Wa. Tule.
Hamna noma, sikuna msosi upo.
Mboga sasa, mboga unajua hii ndio ile ya jana.
Ngoja na mimi nichukue msosi sasa nile, maana nasikia njaa babu. Alafu Misanyika. Tena nimekumbuka kitu. Unajua mimi kuna jambo hapa sijalielewa.
Jambo gani?
Naona siku hizi uko karibu sana na Pelajia, yani mko Bennett sana. Vipi baba, ndo shemeji nini? Tujulishane.
Pelajia sio mpenzi wangu. Pelajia ni rafiki tu wa kawaida.
Baba uongo. Uongo. Rafiki wa kawaida. Acha kabisa hizo stori za mende kadondosha kabati. Alafu sasa, yani hadithi unayoiona inafaa kumsimulia mtoto mdogo simulia, ila sio mtu mzima kama mimi. Sio, unaelewa vizuri? Mimi najua kabisa hapo unanipiga. Tena kipigo chenyewe ni magogo baba. Unanipiga? Ina maana sasa unataka kuniambia hizo out mnazotokaga huwa mnaenda kufanya nini? Na huwa mnaongea kitu gani?
Sasa mimi nachokwambia ndo cha kweli. Kwa sababu mimi Pelajia hajawahi kuniambia kwamba ananipenda na hata mimi sijawahi kumtamkia kwamba nampenda. Huko tunakotoka tunaenda tunaongea tu stories zingine zingine, ataniulizia habari zingine zingine, lakini sio habari za mapenzi.
Basi hamna noma, hata mimi mwenyewe nilikuwa na nia nzuri tu. Sikuwa na nia mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuuliza tu. Ila hamna noma.
Kama hamna mahusiano basi nini fresh. Ngoja na mimi nichukue msosi. Ila mapenzi hayafichiki baba. Nichukue msosi nile kabisa. Nasikia njaa.
Halo?
Halo?
Eh, halo. Wewe, mbona uitikii vipi imepenya?
Kwani we nani?
Haya, naomba kuongea na mume wetu.
Mume wetu.
Kwa hiyo kuna kitu ulichokielewa hapo. Mbona nishajitambulisha tayari? Basi ngoja nijitambulishe. Mimi ni bi mdogo ambaye siku sio nyingi tutakuwa wote hapo.
Hebu acha maneno yako ya shombo. Umekosa la kufanya?
Sitaki niendelee kukuuliza kwa muda huu. Ngoja nikuache uendelee kutafakari namna tutakavyoishi wote katika nyumba moja.
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu yangu?
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda.